Leo tunaangalia makosa katika lugha na tutaangazia kivumishi cha pekee enye. Kama kuna kivumishi ambacho hutumiwa vibaya ni kivumishi cha pekee enye. Watu wengi hukitumia kama kirejeshi. Na katika Kiswahili virejeshi ni viwili, amba na o. Lakini kuna baadhi ambao hutumia kivumishi enye kama kirejeshi. Utasikia mtu akisema kitabu chenye nilikununulia ni kizuri, badala ya kusema kitabu ambacho nilikununulia ni kizuri, ama aseme kitabu nilichokununulia ni kizuri. Kivumishi enye huwa na dhana ya kuwa na. Hivyo unapokitumia katika sentensi, basi lazima uonyeshe nomino unayorejelea ina nini. Kwa mfano, kitabu chaweza kuwa na michoro, basi utasema kitabu chenye michoro ni kizuri. Lakini huwezi ukatumia enye kisha kitenzi kifuate, ile sentensi itakuwa na makosa. Ndio maana swali hili la kivumishi enye limerudiwa sana katika mitihani ya KCSE, ili angalau baraza lione kama wanafunzi sasa wameelewa. Enye huonyesha kuwa na, enye haiwezi kufuatwa na kitenzi.